Naitwa Mohamed Bushiri Mziwanda, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mbopo. Nipo hapa katika kutembelea mradi huu wa maji katika eneo letu la Mbopo Chekanao. Nadhani watu wote wakazi wa Chekanao wanatambua shida kubwa ya maji ambayo imetukuta, na agenda yao kubwa ni kilio chao kilikuwa ni maji. Sasa mradi upo katika eneo letu, umeanzia Malolo na unaelekea kule maeneo ya Chekanao kwa bichi mpaka shuleni kule. Hapo awali tulikuwa tuna shida kubwa ya maji katika maeneo yetu, tulikuwa tunakunywa maji kutumia visima. Nashukuru watu wa DAWASA kwa sasa wamekwenda mbali zaidi, wanatoa majawabu kwa vitendo.
Kwa majina anaitwa Lecho Michael. Nashukuru Mungu mradi wa DAWASA umetufikia Chekanao. Hapo nyuma tulikuwa tunatumia maji ya madimbwi. Kwa hiyo DAWASA itatupunguzia makali ya matumizi ya maji kwa sababu ameshashusha mabomba na tunaona mitaro imeshakuwa tayari. Kwa hiyo na sisi tunawapongeza sana DAWASA, tunawashukuru.
Kwa majina naitwa Mhandisi Adam Makindai, ni mhandisi wa miradi mkoa wa Mabwepande. Kwa sasa kama tunavyoona tuko katika utekelezaji wa mradi wa Mbopo Chekanao. Mradi huu unahusisha ulazaji wa mabomba ambao ni ya nchi 8, nchi 6, nchi 4, nchi 3, nchi 2, nchi 1.5, na ulazaji huu wa mabomba utakuwa katika umbali wa kilomita 18.1. Katika ile eneo la Chekanao ni eneo ambalo lilikuwa halina kabisa huduma ya maji. Tunaenda kuwapelekea watu huduma, ambapo tunategemea kuwa na wateja takriban 2000 mradi utapokuwa umekamilika. Baada ya kukamilika mradi huu ambao umegharimu takriban milioni 500, tunaomba wananchi waweze kulinda miundombinu hii, itawasaidia wenyewe na vizazi vijavyo.